Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo nashindwa ni kuzungumza moja kwa moja kwa sababu kuna jambo ambalo tumelizungumza na hapa katibu, lakini hata hivyo naomba niendelee kusema kwamba nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza sana wanamichezo wa wilaya yetu hii ya Micheweni, vilabu vyote ambavyo mmeshiriki katika ligi hii kwenye msimu huu na kuonesha uwezo kwa kila mmoja ambavyo aliweza kuonesha mpaka tukafikia hatua hii ya leo. Lakini kama kawaida ni kwamba tunapokuwa tunashindana lazima kutakuwa na mwingine ameshinda na mwingine atakuwa ameshindwa. Lakini kwa ujumla, kwa sababu sote tumeshiriki katika shughuli hii au katika michezo hii, maana yake sote tumeshinda. Na kwa sababu ya kushinda huko, ziko sababu ya kusema kwamba tumeshinda. Kama tunavyojua tafsiri ya michezo kwamba ni afya, lakini vile vile inaunganisha mahusiano, lakini pia vile tunaona kwamba sasa hivi michezo ni ajira. Sasa kwa mantiki hiyo na yale mengine yote ambayo tunafahamu, tunasema kwamba sote tumefanya vizuri. Sasa leo tu kama taarifa ambayo imetolewa, wale ambao bado mna nafasi ya kwenda kushindana kupata nafasi ya tatu katika msimu huu, niwaombe kabisa mjitahidi. Tunayetafuta ni mmoja na mnaokwenda kupambana ni wawili. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kama mnavyofahamu kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumekuwa tukishuhudia viongozi wetu namna ambavyo wamekuwa wakitoa kipaumbele au wakijitoa katika shughuli zima za michezo hapa nchini. Kwa hiyo tumekuwa tukishuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna anavyonunua magoli na namna anavyotoa sapoti kwa wachezaji wa nchi hii. Lakini tumeona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni namna gani na yeye vile vile ambavyo tumeona ambavyo amekuwa akishiriki, hata karibuni tumeona hapa. Sasa kwa maana hiyo tunachokisema ni kwamba wachezaji bado tunao na wako wazuri, na ni imani yangu kwamba ile timu ya taifa ya wilaya tunaoitafuta kwa msimu ambao wa yamle yamle mwaka huu, tunataka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutoe timu wilaya ya Micheweni. Na kwa kazi hii nzuri ambayo tumeiona, tumeona kwamba wapo wachezaji ambao wako mahiri sana katika kufanikisha shughuli za michezo. Kwa sababu ya muda, mimi niseme tu kwamba tunaendelea kuwapongeza na kwa kushiriki kwenu na kuendeleza yale malengo ya ligi yetu basi yaweze kuendelea kuzingatiwa. Amani yetu, kukabiliana na matendo ambayo ni udhalilishaji, madawa ya kulevya na mengine yale yote ambayo tunasema kwamba kulipa bila kulipa kodi na kwa kuepuka masuala ya kulipa kwa kutumia risiti za mikononi. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, mimi niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliahidi na sikusema nitatoa kitu gani. Na kwa maana hiyo, kwa sababu muungwana ni kitendo, ni ahadi, ukishatoa na lazima utoe, hata kama matokeo yamekuwa mazuri zaidi. Michezo oye! Kwa hiyo mimi nitaitoa zawadi kwa wale ambao wameshinda, lakini vile vile kuna wachezaji wawili lazima nao niwajibike niwape zawadi. Kuna namba 1 ya timu ambayo imeshindwa leo, namba 13, mchezaji namba 13 huyo hapo nitatoa zawadi. Yule aliofunga goli moja, yule naye kwenye timu ya upande ulioshindwa nako nitatoa zawadi. Kule ambako kumeshinda naitoa zawadi ya jumla na ni kubwa. Michezo oye! Na zawadi yenyewe nitaitoa hapa.
Majina naitwa Kombo Ahmad Kombo, kapteni wa timu ya Kwacha. Kwa nashukuru Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama salimini wa nusu finali. Kwanza katika mchezo kuna kucheza kushinda, kufungwa na draw. Na hii ilikuwa nusu finali, lazima patikane mshindi. Na sisi tumekubali kushindwa magoli 3-1.
Kwa hiyo unajipanga vipi na mshindi wa tatu?
Kwanza jipanga kuchukua nafasi katika mshindi wa tatu kesho saa 8. Pia namshukuru Mheshimiwa mgeni kwa Andalia kombe hili la Mgeni Ndondo Cup. Tunamuomba na mwakani aendelee kutufanyia hivi ili vijana tuhamasike ili turudi viwanjani.